Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Hii ni fursa kubwa ya kuweza kuja kukutamana na mamama zetu, ndugu zetu katika Uislamu, mamama zetu kwa kizazi, mamama zetu kwa umri, katika mji wa Dar es Salaam. Ni furaha kubwa sana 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 mahala ukenda ukiona wanawake wana vikao vya dini, ni jambo la kufurahisha na la kuburudisha moyo. Na tukiangalia fi talai'i lislami, mwanzo mwanzo wa Uislamu, dori kubwa, pati kubwa ilitezwa na wanawake. Na lau baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si msukumo aliopata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mwanamke, tungesema kungekuwa mzigo ungezidi kuwa mkubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ule mzigo ulikuwa mwepesi kwa lile dori ambalo kwamba alikiliteza Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Kwa hiyo wakati tunapoona wanawake wamekuwa na himma katika nyanja za dini, basi huwa ni bishara kubwa sana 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 ya kuonesha kwamba mwelekeo na mtazamo wa Uislamu waelekea sehemu nzuri sana. Na ni makosa kwa Waislamu kutofahamu dori la wanawake katika Uislamu, walishiriki katika dori gani au wali play role gani katika Uislamu. Na hii hudulisha ukimwona mtu haelewi umuhimu na nafasi ambayo kwamba mwanamke aliisimamia katika kujenga mujtamai wa Kiislamu, hata kujenga mujtamai wa insania. Maanake wengi wanaozungumza wakimzungumza mwanamke kwa kutaka kumpa tu ile nafasi, waizungumza daurul mar'ati fil mujtama, dori la mwanamke katika jamii. Lakini hii dori la mwanamke katika jamii ni kwamba maumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwanamke katika jamii ni kitwa. Lakini Uislamu ulikuja ukaonesha haswa kwamba dori la mwanamke katika jamii ni dori ambalo kwamba ni kubwa sana. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipiga mifano, hakuna mfano wa wanaume, alipiga mfano wa dharaballahu mathalan lilladhina kafaru mraata Lutin wa mraata Nuh, mraata Nuhin wa mraata Lutin. Mfano walokanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupiga mfano ni mfano wa mwanamke wa Nabii Allah Nuh na mfano wa Nabii Allah Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, hawa walikuwa chini ya waja wetu wawili ambao ni wazuri. Mwanzo hapa tutapata masomo mawili. Somo la kuwa mfano kwa mwanamke. Kwa nini apigwe mfano uje kwa mwanamke? Kwa sababu mwanamke ni kitu kikubwa sana ambacho kwamba chaweza kupigiwa mfano. Si maana hapa nkutaka kutusiwa mwanamke, hapa nkutaka kuoneshwa sisi kwa nini Nabii Allah Nuh alikuwa na mtoto ambaye kwamba si Muislamu. Kwa nini asipigiwe mfano akaambiwa Mwenyezi Mungu amepiga mfano mwanamume ambaye ilikuwa ni mtoto wa Nuh, lakini ataka kutuonesha kwamba dori la mwanamke katika jamii, kwamba haya matatizo aliyokuwa nayo Nuh, moja aliyokuwa akiyasababisha ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana dori kubwa sana. Pili, aya yatuonesha kwamba mwanamke hata kama mumewe awe atakavyokuwa, ikiwa hatokuwa yule mwanamke amepata ile taufiki ya Mwenyezi Mungu, amepata malezi yaliyokuwa bora, haijalishi kuwa uko kwenye nyumba bora. Haswa sisi twajua namna tutakavyokuishi, hatuweza kuishi Ikiwa ni mama hawezi kuzaa mtoto ambaye ni mtume. Ikiwa ni mke hawezi kupata mume ambaye ni mtume. Ikiwa ni mtoto hawezi kupata baba ambaye ni mtume. Kwa hiyo ikiwa kulikuwa kuna mtume, mkewe akawa namna hini, je, mwanamke ambaye kwamba yeye ameolewa nawe alomuoa ni yoyote, afaa kujizungumza kusema mimi mume wangu ni shekhe, mimi baba yangu ni shekhe, mimi ndugu yangu ni shekhe, mimi mtoto wangu ni shekhe? Asiwe yeye umo katika sistimu ya ushekhe, sistimu ya taa, sistimu ya ibada. Awe mategemezi yake ni kwamba mzee wangu, mume wangu, mtoto wangu, ndugu yangu, kijana changu, haitomfalia. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupiga mfano, akamwambia mfano wale waliokuwa wamemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mke wa Nabii Allah Nuh na mke wa Nabii Allah Lut, walikuwa tini hawaja wema. Fakhanatahuma, wakawakhini. Ile khiana ikawa ndio sababu wasijikwasie kwa Mwenyezi Mungu, wakapata yale waliowapata mtume. Walinufaika wengine, lakini wao wakafaulu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupigia mfano kusudi kuonesha kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana katika jamii. Angalia hawa mitume miwili namna gani walipata matatizo. Sababu ya matatizo, moja katika sababu ambazo kwamba ni za msingi, wake zao walikuwa ni akaba min akabati, ni pingamizi, ni kinga kubwa sana ya kuweza kufikisha ile kheri sehemu itakao. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopiga mfano wa wema, hakupiga mfano wa mtu mwema, alipiga mfano wa wanawake, wa Maryam ibnata Imrana. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firaun. Mwenyezi Mungu akapiga mfano kwa walioamini ni mke wa Firaun. Kwa nini? Kwani walioamini ni mke wa Firauni tu? Kabla Firauni walikuwa kuna wanaume wangapi? Kulikuwa wanaume tele, lakini la Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha mraata Firaun. Mraata Firaun ni mke wa mbaya. Huku tumetajwa mke wa mzuri, huku tatwajiwa mke wa mbaya. Ni maana kwamba hata mwanamume akawa mbaya, ule ubaya wake mwanamke akiwa ni sawa sawa, huweza aka play role, akateza pati ambayo kwamba ni kubwa ya kuweza kuathiri na kuweka mfano, hata kama mume wake kwamba haswali, mume wake hafungi, mume wake hatoi zaka, mume wake hendi hija, sema sasa mimi hata nitafanya nini? Mume wangu ni huyu, watu wote wamemshikia pua, watu wote hawampendi. La, kuna mume wako atakavyokuwa atakuwa mfano wa Firauni? Hasha, haiwezekani kukatokea sasa hivi mtu akafanya dhambi kubwa zaidi kushinda aliyoifanya Firauni. Ikiwa Ibilisi mwenyewe alimwambia Firauni, mimi nimefukuzwa peponi lakini sijafanya dhambi kama ulioifanya wewe. Wewe mimi nilikataa kumsujudia Adam tu, lakini kama ni Mungu aliniambia nimsujudie, hata kwa kishogo ungesujudu, hata kusujudu kwa pala uso. Lakini wewe jeuri tena wamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ati wewe ana rabbukumul ala, wewe uko juu zaidi. Mwenyezi Mungu akatupigia mfano, huyu Firauni alikuwa na mke, ule ufirauni wake, ule ubaya wake, ule uovu wake, ule upasito wake haukumfanya mkewe asiwe mwema. Kwa hiyo usione kwamba mimi mume wangu hasikizi khairi, mimi mume wangu hatii, mimi mume wangu hafanyi taa, mimi mume wangu hafanyi ibada, mimi mume wangu hanufaiki na mawedha. Mimi hata nkafanya faida yake nini? Nyumba ni hini, dume korofi, dume halisikii maneno, dume. Najipigia mfano, si mume tu, mzee wako. Mi babangu hasikii, mimi babangu hakubali mambo ya kheri, mi babangu, mimi ndugu yangu, mimi mtoto wangu. Kumbuka kwamba kuna alokutangulia wewe mwanamke, mume wake ndio ulikuwa ni mfano muovu, lakini Mwenyezi Mungu akakutajia katika Qur'ani. Kwa faida gani kukutajia? Ili ujue uovu alokuwa na mumeo, wewe waweza kufanya mazuri mpaka ikawa wewe itakuwa ni mfano. Fulani alikuwa miskini, miskini, sijui alikiishi vipi yule, manake mume wake alivyo, sijui babake alivyo, lakini yeye mwanamke mashallah, Mwanamke kila mmoja ukimwona utajua kweli moto hauzai moto, moto huzaa jivu. Manake ilikuwa yatarajiwa Firauni alivyo, mke wake naye awe mkorofi zaidi ya yeye Firauni. Lakini la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ni kwamba wema wake husomwa mpaka siku ya Kiyama. Mfano wa mwanamke mwema ni mfano wa mrata Firaun, idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajini min firauna wa amalihi, yula kwa huyu mume wangu, lakini mimi usinifanyishe nikawa yafanya matendo yake. Yula kwa huyu ndo ameniweka mimi, lakini mimi sitaki, siyafurahia yafanyao haya. Kwa hiyo na wewe mwanamke jielewe, usijitazame wewe umezaliwa na nani, usijitazame wewe umeolewa na nani, jitazame wewe kwa Mola wako wayafanya mambo gani. Umepata mume ambaye akushajiisha, shukuru Mwenyezi Mungu. Umepata baba akushajiisha, shukuru Mwenyezi Mungu. Umepata watoto wakushajiisha, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wakiwa ni kinyume, usiridhike ukasema faida gani mimi sina mtoto mwema, sina mume mwema, sina kijana mwema, sina ndugu mwema. Wewe lakini waweza kuwa mwema. Jua kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujali sana wema wako. Hakututajia mifano ya wanaume ambao kwamba walikuwa wao wanaume kama hao hawana wazee wema, hawana watoto wema, la, akatuambia mfano wa wanawake. Kisha akatuambia wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na mwanamke mrata Maryam ibnata Imran. Wa pili mwanamke ambaye kwamba amepigiwa mfano katika Qur'ani ni Nana Maryam, ambao alikijulikana kwamba Maryam al-Adhra, Maryam ambaye kwamba ni msichana, sababu aliwahi kuzaa na bado yeye ni msichana, akafa ni msichana. Kuzaa na usichana ni kitu tofauti, na hivi sasa imethibiti kitiba kwamba mwanamke aweza kubeba mimba na usichana anao, kwa sababu ule usichana ni kitu kando. Usichana kwanza, wanawake kama wanavyoelezea watu wa kuelezea mwili wa mwanadamu, wasema ule usichana, kuna wanawake usichana wao uko karibu, kuna wanawake usichana wao uko mbali. Kwa hiyo kuna mwanamke aweza akapata mimba akaingiliwa na mwanamume asimbikiri, lakini na akaweza akampa mimba. Kwa hiyo tuate kwamba Maryam hakupitikiwa kuingiliwa, lakini tu nataka kuthibitisha hili la kuwa Maryam ni adhra, ni hata mwanamke wa kikawaida aweza kupata mimba na yeye bado ni bikra. Hili lawezekana bila shaka, kwa sababu kwanza wenyewe wasema mwanamke siku ya kutukua mimba ule uzao huvuta. Sasa chochote kilioko karibu huweza akakivuta. Ndio hata utaona katika masala ya kifikihi huelezea mtu tengeneza kuona huwaje, asema mathalan la nasalullah salama wal afia, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya, lakini maradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea ni kwamba kitu kiko, akasema as-sahaqatu baina nisai, as-sahaqatu fi nisai zinan bainahunna, au kama qala, wanawake kufanya sahaka, kustarehe wao kwa wao, kwa lugha ya kimombo huita lesbian, wao kwa wao kustarehe yahesabiwa ni zina. Na haya masala Mtume swalla sallam alinena moja katika alama za akhiru zamani, iktifau rijal birrijal wa iktifau nisa bin nisa. Kutafika wakati wanaume hawatoa tamani la vijana wa kiume, na kutafika wakati wanawake hawatoa tamani ila mabinti wa kike. Sasa wakapiga mfano wakasema, lau mwanamke ameingiliwa na mumewe, mwanamke akaingiliwa na mumewe, yani mtu ameoa wake wawili, huyu akastarehe na huyu, kisha huyu alostarehe na mumewe, baada ya kustarehe akaenda akafanya sahaka na huyu mke mwendani wake, yale manii ya mume yakatoka kwake yakaingia kwa huyu, huku yakabebabisha mimba. Je, huyu kijana ni wazina au kijana ni wa halali? Yani manini ya ule ule mume, lakini yametoka kwa mume yakaingia kwa mke mkuu, yakatoka kwa mke. Msipiji mfano yao kanena kwamba wenyewe wake wakuu wakaonekana wao ndio wafanya mambo hayo, lakini ni mfano, lazima tutafute mfano. Haya, tusinene hakuna wameoa kwa pamoja. Maana siku hizi shati huyo anakunena, wengine wanakuambia mbona umetutaya sisi wake wakuu? Ameoa wake kwa pamoja, lakini huyu mmoja akaenda aloingiliwa na mumewe akaenda akafanya sahaka ulesbian na huyu mke mwingine, Yale manii ya mume yakatoka yakaingia kwa huyu, huyu uzao wake uko tayari kuvuta, ukavuta. Ulipovuta ikabidi abebe mimba. Je, mimba hii tutaihesabu ni halali? Kuna wanaonena yatakiwa wakati wa kuingia yale manii ya mume yawe wakati ule wa kuingia. Je, yameingia kwa njia ya halali au wao huhesabu ndia kuingia? Je, manii yalikuwa yatakiwa yatoke kwa mwanamke ndio ingia kwa mwanamume? Wakanena la, haitakiwi, mimba ni haramu. Kuna walonena la, ni yale maji yenyewe yawe ni ya halali, yale mai yatakao kuingia. Sasa hapa tukinena mai yatakao kuingia ni ya halali, ina maana kwamba madamu mai ya mume yametoka kwa mume yakaya kwa mke, hichi kitendo tu tutasema walofanya ni cha haramu, lakini mai yalioingia asli ni mai ya ule ule mumewe, kwa hiyo mtoto wa halali. Ala kulli hali, sipo patakapo hapa ni patakapo ni kwamba mwanamke adhara bikra aweza kupata mimba na yeye ni bikra na akazaa na bado na yeye ni bikra. Kwa hiyo huu Maryam ndo akaitwa Maryam al-Adhra, wengine wakamuita Maryam al-Batul. Hata jina hili la al-Batul akapewa nalo Sayyidatuna Fatima, lakini lilianda kwa yeye. Al-Batul ni mwanamke allati tabattalat fil ibada, amekatikiwa katika ibada. Na huyu Maryam ni mmoja katika wanawake ambaye kwamba hata Qur'ani yamshuhudia, ilikuwa wakati wake wote akionekana ni katika ibada. Na hapa wanawake watakawasome somo kubwa kutokana na Maryam. Somo la kwanza watakalokulisoma kwamba nyinyi wanawake, upataji wa mimba yenu, nia ya ile kuitaka ile mimba ina taathiri kubwa. Hapa napenda niwape mama zetu wajue, mara nyingi sisi watoto wenu ni athari ya ile nia uliokuwa ukitamani mimba. Athari ya ile nia ulikuwa ukitamania mimba. Mimi natamani niwe na mtoto saa zote akae na mimi, kisha huyu hatoki naye saa zote nyumbani. Kumbe wewe hujui ni nia yako. Mimi natamani mtoto kadhaa kadhaa kadhaa, kisha ukawa wewe washangaa, jana hili halisi, na mimi nitamani ningekuwa na mtoto na mimi fujo hapa mtaani wangenitambua mimi nani, atukane tukane watu hapa. Kumbe nia na ushahidi Mwenyezi Mungu atuelezea kupitia kiswa chenu nyinyi wanawake. Sikiliza Mwenyezi Mungu atuambiaje. Mraata Imran, mamake nana Maryam alipopata mimba alinena, Rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara. Naam, nadhartu laka ma fi batni muharrara. E Mola, hichi kilioko tumboni, yani hii mimba yangu nimeijalia iwe ni muharrar, ni kitu nitakifungiza kwa ajili ya kutumikia wewe. Nikiate na shughuli zote, shughuli yake ni kukutumikia wewe tu. Unaona nia hiyo? Hichi lilokuwa tumboni. Leo ni wengi hutamani mimba, lakini watamani mimba ya nini? Watamani mimba ufanyie nini? Watamani mimba mtoto aina gani? Kwa nia gani? Kwa makusudio gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia ule mwanamke kuzaa kijana cha kike. Fikra iliyokuwa imejengwa, aklia au mazoea alikuwa ameyazoea kwamba mwanamke na kutumikia dini hazandamani, mwanamke nkutumikia jiko. Ingawa sasa pia mwanamke hata jikoni kuambia wewe mume wengi jikoni, mimi kuna harusi leo nitakwenda, sijui kuna party leo, kuna kuteremsha eda, kuna kupandisha eda, kuna maanake zamani ilikuwa dhurufi za kutoka mwanamke ukisikia mawili, ima atakwenda kuzika au kuangalia mgonjwa, lakini sasa zimekuwa zaidi ya 12 zile sababu za kutoka mwanamke. Na zamani kabla ya hapo ilikuwa mwanamke hutoka nyumbani mara mbili tu, lakini zile mara mbili wakazirudisha wakazibakisha mbili, lakini sizo zile. Mara ya kwanza hutoka nyumbani kwao akiwa ni mke huolewa kwenda kwa mumewe. Mara ya pili hutoka kwa mumewe kwenda kaburini kuzikwa. Hii ndo mambo mawili alikuwa akitokea mwanamke. Ndio mambo alikuwa akioiwa wanawake wa kiswahaba. Ni mtu atoke. Nataka tufahamu kuna kutoka na mume, kuna na kutoka mwanamke, yani mke kutoka. Kutoka na mwanamume huambiwa kutoka na mumeo, yani huambiwa umetoka, si mmekwenda mahala mtarudi. Ile yeye mwanamke kutoka, yeye kama mwanamke alikuwa hayui. Hayui mwanamke kutoka, alikuwa hajui ati sijui naenda kumwangalia fulani, sijui kuna jirani amekuja kutoka Maka, sijui hii yote na huzua tu kila siku. Ya, huzua kila siku, yeye hupanga Sasa kuna kupokea mahujaji wanawake, kuna kunda kuaga mahujaji, sijui amezuka wapi. Kuna kupokea mahujaji wanawake, kupokea mahujaji, kuna sijui kuzika, kuna kwenda kuteremsha eda, sijui kuna kumwangalia mgonjwa. Haya tena na akakutolea na hoja kwambia, bwana ni dharura, usipokwenda kuzika na wewe mazishi yako hawatakuya. Wewe watakiani wae wasiye wenyewe wakwambia siku zote usiwe na hamu utazikwa iye, au usiwe na hamu ukifa itakuwa vipi. Kuwa na hamu wewe utakufa vipi. Utakufa kwamba Mwenyezi Mungu uko radhi na wewe, utakufa mtume uko radhi na wewe. Hayo ndio kuwa na hamu nayo. Lakini nkifa sijui itakuwa vipi mazishi yangu. Hakuna mazishi yatakuwa vipi. Utachukuliwa utatiwa kaburini vile vile, utaoshwa kama oshwavyo, utakafiniwa kama ukafiniwavyo, utatiwa sanda kama wanavyoveshwa wenzako, utakwenda msikitini uswaliwe kama wanaoswaliwa wenzako. Lakini suala ile swala utakao kuswaliwa yastahiki wewe? Ulikuwa ukiswali, ulikiipenda ile swala, ukiadhimishwa ile swala? Haimaanishi ukitiwa msikitini ukiswaliwa ule amin alfaizina. Ikiwa ulikuwa wewe qalu lam nakum minal musallin, ikiwa wewe ulikuwa mwenyewe si mswalini, huswali, si mswalihina, yani huswali, hata ukaswaliwa msikiti wa Maka haitokufalia jambo lolote. Lakini ikiwa na hii ni dalili Mtume swalla sallama alipokatazwa asiwaswalie wale, kwamba usifanye jambo lisokuwa na maana. Si kwa swala ya Mtume haifanyi kazi, lakini ni maana kwamba ule umswaliao haifai hiyo swala, haimstahiki wewe kuswaliwa. Na sisi hatutaki wewe ufanye ibada, tendo la ibada kwa mahala ambako kwamba hapatokuwa ni ibada. Kwa hiyo wanawake walikuwa hawatoki ila kwa haya mambo mawili. Sasa wameyaongeza. Sasa huyu mwanamke akaweka nia yeye, na yeye fikra yake ni hiyo kwamba mwanamke hawezi kutumikia mambo mengi katika nyanja za kheri. Falamma wada'atha, alipozaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha, e Mola, mimi nimelomzaa ni mwanamke. Sasa wewe wamshtakia hajui, wallahu a'lamu bima wada'at. Na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe asema, Mwenyezi Mungu ajua kwamba nilichokizaa ni cha kike, lakini mimi naelezea ule yale matarajio yangu nilikuwa natarajia, nataka awe ni sheikh akisafiri kutoka huku kwenda huku, akaenda kijiji hichi, akaenda Muihunu, akifanya hili, akitoa darasa hapa na hapa. Sasa mwanamke huyo mjikoni, nyumbani, ni hapo hapo, atatumikia vipi? Wallahu a'lam bima wada'at. Na hakika ya mambo, kwa nini umemzaa mwanamke? Kwani mwanamke ana ila yoyote kwa Mola wake? Walaisa dhakaru kal untha, mwanamke si kama mwanamume. We leo subiri uambiwe sisi bwana ni sawa sawa, wanawake na wanaume sawa sawa, hakuna kubaguana, hakuna kubaguana. We mwenyewe ujiite mwanamume na mwanamume, basi we mwenyewe wajiita wanawake na wanaume, wewe ushabagua katika kutaja. Kama hutaki kubaguliwa, mwanzo ukijitaja sema sisi wanaume wenye vifua, wenye kubeba mimba, jiite vile vile mwanamume kwanza. Ukishakukubali wewe umeshasema sisi nani? Wanawake. Ushakubali kwamba hakuna tena usawa. Sasa kubali na kuna mengine hakuna sawa. Ama usawa katika ibada, usawa katika hukuki, mwanamume hurithi, mwanamke hurithi, mwanamume humiliki, mwanamke humiliki. Taban, na atakao kuyakataa haya, huyu amepingana na sharia. Lakini walaisa dhakaru kal untha, yeye alotuumba Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, mwanamke ni mwanamke na mwanamume ni mwanamume. Wa inni samaituha Maryam, kitu cha kwanza mimi ni jina nimemtagulia kumuita Maryam, lakini ya Rabbi, na ombi kubwa sana kwa huyu mtoto, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Mimi ombi langu ya Rabbi na kulinda. Leo wangapi wazaa hawawalindi, sema mtoto inshallah uwe mkubwa usimamie wazazi wako. Mwanzo kuwa na matamani ule mtoto alindwa na sheitani na dhuria wake na sheitani, awe mbali na sheitani. Lao mtoto hakusaidii, hakuletei chakula, hakuletei chakunwa, hakuletei mavazi, hakulipi, lakini mtoto mwenyewe hafanyi maasia, hafanyi mukhalafa, ameshika dini, ana istiqama. Wallahi huyu ni bora kuliko ule akulipia nyumba, akupao na gari, akakutilia na mafuta, akakuletea na chakula, akakuletea na wafanyikazi, lakini haswali. Wallahi ule hana maana kuliko huyu hakupi chochote, miskini pengine hana.
Lakini yeye hukuletea thawabu. Kila alifanyalo jema, thawabu ni juu yako wewe, thawabu na wewe ya kufikia. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha. Ndio wanazuoni akatwambia, ukizaa mtoto ni uzuri msomee dua kama hii, nimwambie e Mola, namlinda huyu mtoto kwako wewe, namlinda na shetani, yeye na dhuria wake namlinda na shetani aliyokuwa rajimu. Ilipokuwa huyu mwanamke nia aloitia ni nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambiaje? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Mwenyezi Mungu akamtakabalia tena kabuli iliyokuwa mzuri, si kabuli ya kikawaida, mzuri, kabuli nzuri, akamkuza makuzi mazuri, ndo mpaka akawa Maryam. Kwa nini akawa Maryam? Ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwa Maryam, lakini kwa kuona mama alikuwa na nia njema na matarajio mema na matakwa mema na mapendeleo mema juu ya huyu mtoto, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia ile nia yake. Wewe mama, jua una athari kiasi kikubwa sana ya kuweza kumuaffect ule mtoto aliyokuwa kwenye tumbo kwa kupenda mambo ya kheri au kwa kupenda mambo ya shari. Wengi watamani mimba, lakini lao suala tukiuliza watamani mimba, angana mimi niulikane si tasa. Masala sikuzaa tu. Wangapi leo wamezaa watamani angekuwa amelizaa yai akalichemsha akala. Nasallallahu salama wa afia. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na watoto wetu. Usiombe tu kuzaa, omba Mungu akupe vijana dhurriyatan saliha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata. Hivi ndivyo tulivyofundishwa. E Mola, tupe watoto iwe ukimuona hapa kabla ya kiyama ni qurrata ayun. Leo kuna mtoto ukimuona wewe ukiambia ule mtoto wako, majirani pale huwa yawaja sana kwangu, si wako yule, hatoki tu sana, unajua namlea na ule mtoto wangu pamoja, basi mpaka leo yaniita mimi mama, mama. Waona haya mtoto wako mwenyewe, na wako wengi. Sababu pengine ima nia wewe, nia ya baba, walikuwa hawana nia nzuri katika kumbuni yule mtoto, na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipoelezea kwamba nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum. Mufassirina watuambia, walipotwambia kwamba wake zenu haya waingilieni kwa namna mutakayo, si kwa namna utakayo, kwa namna ya mutakayo, si sehemu mutakayo. Namna ni utakayo, sehemu si utakayo. Tunataka tufahamu kuna namna na sehemu. Mwenyezi Mungu ametuambia tuingilie wanawake zetu kwa namna tutakao, lakini hakutuambia kwa sehemu tuitakayo. Sehemu haikuruhusiwa ila sehemu moja, lakini namna, shauri yako wewe, zibuniwe mwenyewe, hata ambazo hazijapewa maina, tengeza mwenyewe, hukukatazwa. Fanya kama unga wa ngano, atakao kutengeza mahamri ni yeye, asoyua nchapati ni yeye, kwa namna vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea katika Qur'ani. Lakini akatuambia hapa ndipo mpatakapo, waqaddimu li anfusikum, jitangulizieni kabla hamujafanya hilo tendo, jitangulizieni la kuweza kuwasaidia baada ya natija hilo tendo. Watu huona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini watu wengi hawajui kwa nini Mwenyezi Mungu amejalia mtoto hapatikani mpaka kwa tendo la ndoa, ilipokuwa malezi ni kitu tabu. Maana leo ungekuwa watoto nkununua, kuna wengine angeona wenzao vile wanapobea dharubu, wallahi hawangekwenda kununua mtoto, hawangekwenda. Kuna watu wale watoto leo ingeambiwa haya jamani, sasa kila alozaa wale watoto wote watakufa warudi tena matumboni, kisha ulizwe utataka tena wale vijana wanne, akwambia mimi hata mmoja, wafanye divert waende kwa mwingine. Kwa nini? Sababu ile dhiki aliyoiona katika malezi imemtosha. Sasa Mwenyezi Mungu lakini akajalia wengi hawakupanga kamwe. Yeye alikuwa akifanyia yake kitahamaka, siku ya pili huiona huanza kuchafuka chafuka na roho, kanena subhanallah, la ilaha illallah, haya tayari kumbe nyumba huvuya, silikuwa siwi kamwe mimi. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akajalia ule mtoto ndiye akumpata, ameiweka kwa starehe, wewe hukuipangia, lakini akakukumbusha waqaddimu li anfusikum, tangulizieni namna ya kumlea huyo mtoto. Utamlea vipi? Utamtaka kwa nia gani?
Utampangilia maisha namna gani? Mimi nataka awe mtoto wa kunusuru dini, wa kumnusuru mtumi, wa kuheshimu wazazi wengine kabla wazazi wake, wa kuweza kuwasaidia Waislamu. Umeona? Nia wazitanguliza kabla hujalifanya lile tendo, kusudi kujua baada ya hapa mimi nina natija. Ni kama wewe ukitaka kufanya biashara, wapanga vision au yani wapanga mikakati, ikija tutafanya hivi, tutapanga hivi, tutapanga hivi, kusudi ile natija ile biashara. Kwa hiyo na natija ya mtoto atakaoipangie kabla ule mtoto hamujampata, kabla ule mtoto hamujamcreate, hamjamtengeneza, je, mwapanga jambo gani? Kwa hiyo mwanamke ana dori kubwa, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kutuelezea katika kisa cha Maryam, wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzi mazuri, na makuzi mazuri akajalia Zakaria ni mtume, akawa yuwashangaa kwa mambo ambayo kwamba yuyapata mwanamke si mtumi, lakini ni mambo ambayo kwamba yeye hayajawahi kuyapata. Siku za maembe yeye hula matunda mengine ambayo kwamba si siku zake. Siku za ambazo si za maembe, maembe huyapata. Mpaka akashangaa, mimi mtumi nimetumilizwa na Mwenyezi Mungu, lakini mambo yapatayo huyu sio mambo niyapatayo mimi. Bidi amuulize, wewe mambo haya yatoka wapi? Mtoto naye amwambie huwa min indillah, hizi zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sijui asli, mimi sijui ila Allah. Mimi sijui kuna soko, sijui, mimi najua kuna Allah. Kwa hiyo kitu chochote kwangu mimi ni Allah. Muona mwanamke namna hii, watarajia na mwanamke kama huyu, je, atazaa mtoto gani? Ndiye naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia apate waruhu minhu, apate roho kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Nabii Allahi Isa. Mwanamke kama huyu Mwenyezi Mungu akaona hana zawadi ambazo zastahiki, ila zawadi zake akiingia peponi awe ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mama zangu, ukhti zangu, tujue kuwa mwanamke ana umuhimu sana katika jamii, haswa Waislamu. Mwanamke wa Kiislamu ana umuhimu kiuislamu katika kutengeza jamii. Kutengeza jamii kwamba kutengeza atakachokiza yeye na kuweza kukiathiri, na pia mwanamke aweza kutoathirika na yule ambaye kwamba amemtawali yeye. Usione wewe umetawaliwa na mbaya kwamba huwezi kuathiri katika mazuri. Tukua mfano wa Nabii Allah, mfano wa mke wa nani? Wa Firauni. Kadhalika mwanamke usiathirike kwamba ulionaye wewe ni shekhe, ima umemzaa, ima amekuoa, ima amuita baba, ima amuita ndugu. Tukua mfano wa nani? Nabii Allahi Nuhu na Nabii Allahi Lut. Hao ni mitume haswa, lakini wale wanawake walipokuwa hawayaukubali ule utumi, hawayatendi, hawayafanyi mambo ambayo kwamba yamekuja na wale mitume ambao ni waume zao, haukuwafalia ule utumi wala ule ume wao wa kuwa mume wangu ni mtumi, hawakuwafalia jambo. Kwa hiyo wewe mwanamke, matendo yako, istikama yako, kupenda kwako mazuri, kutangaza kwako mambo mema ndiyo atakayokukufaa. Hata kama babako hajulikani, hata kama mume wako hajulikani, jua yale mema yako kwa Mwenyezi Mungu yana athari, na ikiwa hawatoathirika waliokuwa sasa, watakuja kuweka athari kwa watakaokuwa baadaye. Najua kule kughurika kwako kwa ule aliokuwa karibu na wewe ambaye ni mwema, lakini wewe huyafanyi, wayafanya uyatakayo wewe. Sawa we mumeo, sawa we ndugu yako, sawa we ni mtoto wako, sawa we ni babako, hakutokufalia jambo wema wao, ikiwa wewe utakwenda kinyume na yale mambo ambayo kwamba yafanya wao. Kwa kuwa hapa nina mwendani wangu ambao tutashirikiana katika mambo kama haya, na mimi ilikuwa ni ufunguzi, tunaona ufunguo, lakini wangu umekuwa umefungua kufuli nyingi, na yeye tumpe nafasi, na kuna atukue mawanda ni yake yeye. Sasa ima ana khiari baina ya kuwa atoe mawaidha, baina kuwa atajibu, khiari na nadhari ni yake, ataangalia yeye atafanya lipi katika haya. Mimi ni kurudisha shukurani kwa wenye kuendeleza jambo kama hili, msilidharau. Hili ni jambo muhimu sana, na natija yake mutakuja kuiona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni jambo la mfurahisha sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huku kukusanyikana kwenu ndio jambo ambalo kwamba mwanamke ameruhusiwa kutoka. Mwanamke ameruhusiwa kutoka. Mwanamke ameruhusiwa kutoka hata kama ni bila idhini ya mume. Maana saa nyingine mtu utasikia mume wangu hataki, sasa mfanyeje? Harusi muhimu ya kwetu. Mimi niliwahi kuzungumza na mama ilishika sana, mmemwambia hata kama ni harusi ya mamako huolewa. Mumeo akikukataza hufai kwenda. Kuna zaidi ya mama? Mama na kijana katika dini kumsikiza nani? Yaani wewe mamako amekwambia fanya hili na mwanao kwambia mama fanya hivi, katika Uislamu ataka umsikilize nani? Haya, mamako amekwambia mimi leo napambwa uje, mumeo amekwambia usende, hufai. Ndio nikapiga mfano wa mama kwa sababu mtoto wako si khiari ni yako. Lakini mume wako akikwambia usende kwenye darasa, mwambie mume wangu basi ima nisomesha au niletee mwenye. Hakukuletea wala yeye atakusomesha yeye mwenyewe hayui chochote. Sasa akikataa hakukuletea, yeye hawezi kukusomesha wala hakukuletea, ukitoka hupati madhambi. Lakini ikiwa nkwenda kwa ajili kusoma, sinene nitakwenda kusoma kisha kuna na harusini nitapitia, sijui kuna na matangani, toka lile lile kasome urudi zako, huna madhambi. Hata mume akakwambia tena si radhi, mwambie ni hata kuwa na si maradhi, mimi nenda kusoma. Kusoma dini mume hata akakukataza wafaa kutoka. Jambo la lingine ambalo kwamba wafaa kutoka ni kwa dharura ya chakula. Mume hakuletei kula wala hampi mtu kukuletea kula, na wewe unandaa, toka ukatafute kula, lakini katafute kula tu, kasitafute maneno. Ma nakuja ninasikia njaa nataka kula, basi ukae. Mama, sikuruhusiwa kuja kukaa, mmeruhusiwa kuja kufanya nini? Kula. Basi si uvue ile shuga. Mama, lao ni mdomo si mwili, sitaingia hapa, kwa nini kivaa shuga siwezi kula? Kula urudi zako. Kadhalika kumeingia mafuriko, kumeingia moto, nini tena, mtetemeko wa ardhi. Mwambie mume anikataza, nyumba itakuangukia ini, mwendani wako ulakona wewe ukizie, mimi mume wangu anikataza. Hapa hakuna mambo kukataza. Au hulia rasasi mtaani kwenu watu wote hutoka, na wewe toka hapo hapo, hakuna tena. Sasa ntoke mume wangu, wewe toka. Ya, au waona nyumba ataka kuvundika au mafuriko atakuingia au kuna moto, sema mume wangu anikataza, inshallah kwa baraka ya mume. Ndio kwa Mwenyezi Mungu hatukatae, lakini tutakwambia kao ndio kachomwe na moto, toka toka mbio tena, wahi wahi. Bila ya haya hufai kutoka, hakuna baada ya haya. Au ni mgonjwa taabani, mgonjwa wewe sio babangu mgonjwa taabani, mamangu taabani, wawate taabani. Kwani ukienda wewe ndio Israeli atakusikiliza? Ngoja uwete salamu, amekufa, waombe Mungu hapo hapo. Babangu tabani, na akija ziandike tatu hapa. Masala si kupewa talaka tatu jamanini. Masala ni kuwa wewe umetoka kwa jambo ambalo halimridhishi Mwenyezi Mungu. Kila uguu ukilitoa malaika akulani. Yaani wewe kile sio enda kumwangalia mamako, malaika Mungu amlani, Mungu amlani. Na wewe enda kumwangalia mamako. Sasa wewe angalia faida gani wewe utoke. Wewe uende kumwangalia mgonjwa na laana tupu. Ati kisha ukifika pale, inshallah ya Rabbi, mamangu Mungu ampoze. Mamako mkuopoze wewe, malaika ukulani, Mungu atasikiza dawa yako, dua yako. La, hapa hufai kutoka. Wewe mgonjwa, umempigia simu mumeo, subiri mke wangu usiumize Panadol. Mami tabani. Sitaki utoke. Waweza. Kama huwezi kumwita daktari ambaye ni mwanamke nyumbani, la, watoke nenda kwa matibabu ikiwa ni dharura, lakini sio nitakwenda kucheki tu kidogo kidogo naona hizi kucha sijui zinafanya nini nini. Elekete hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo jamanini, lazima tutengeze mazingira. Nyinyi wanawake ndio mtutengezea sisi mazingira. Nyinyi wanawake, sisi watoto wenu, sawa wa kike sawa wa kiume, kabla mtutengezee mazingira na msife moyo. Sasa nishazaa nishazeeka, bado wewe una dori kubwa katika kuathiri. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alisema neno moja, wal mar'atu ra'iyatun fi baitiha wa huwa mas'ulun an ra'iyatiha. Nyumba nzima imenasibishwa na nani? Mwanamke. Mume amenasibishwa na mke. Mume hakunasibishwa na nyumba. Nyumba, responsibility ya nyumba ni mwanamke. Responsibility ya nyumba si mume. Mke ni responsibility ya nani? Ya mume.
Yani mke ni jukumu la mume, lakini nyumba ni jukumu la nani? Na tukinena nyumba, mume uko kwenye nyumba, hako kwenye nyumba, manake hata mimi nikiwa nyumbani ni mke ni jukumu langu, anihakikishie mimi naswali, nafunga, naleta halali. So shauri yake atakwenda kupambana naye na Mola, na wewe pia shauri yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam asema wewe ni masul katika nyumba. Nyumba ni wewe, kukaa hivi, kufunguliwa kipindi fulani, kipindi fulani hakifai kuangaliwa, channel fulani yafaa kuangaliwa, channel fulani haifai kuangaliwa, wakati fulani watu wafaa kutoka, wakati fulani watu hawafai kutoka, namna fulani. Sio wasichana watoka watakavyo wao, babao yupo, babao yupo na wewe mamao pia upo, utakwenda kuulizwa wewe mwanzo. Wewe ndio masula, wewe ndio utakao kuulizwa. Leo angalia watoto wengi hutoka sampuli sampuli, makosa ya mamama na mamama wao, ukiwauliza kwambia kwani hana baba, kwani yatima? Aha, utaona kama anaye baba au yatima. Wewe ndio masul, wewe ndio masul madamu yatoka ndani ya nyumba yako. Mwenyezi Mungu atusuluhishe, atusulihishie na watoto. Kama.